Kamati ya siasa ya CCM kata ya Majengo, halmashauri ya mji wa Tunduma, imefanya ziara kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kamati hiyo imekagua miradi ya ujenzi wa madarasa shule ya msingi Uhuru na shule ya sekondari Majengo.
Nashukuru kwa taarifa nzuri. Kwa hiyo hapa ukarabati bado haujakamilika, bado unaendelea. Awali ni
Marhaba, jambo.
Hapa ndo shule ya msingi Uhuru, ana miti ya kutosha, kivuli kinapatikana, unapata afya.
ndio.
Weka uwanja kuko pazuri huko, aje kufanya mazoezi.
Takuja rasmi tuje tujadiliane. Takuja na mratibu elimu. Kwa sababu sijaja mwenyewe mgeni.
Wewe mgeni?
Kisango si unamfahamu Kisango? Mama, mama.
Ile kule pembeni sio yetu pia, sisi ni hii, ni barabara tu ile, kule sio kwetu.
Na ndio maana unaona haya majengo walijenga mwishoni kabisa kwa ajili ya kukaba eneo, na choo nacho kikaenda mwishoni kwa ajili ya kukaba eneo
Kwa kule ni Zambia. Hilo hilo.
wangeliingilia.
Ndio maana hata ile pale.
Kwa hiyo ili mheshimiwa, ili eneo lililobakia kupiga nani
Naam. Hili eneo limebakia, tumefeli mifuko kama 10 kwenye bajeti haikutosha. Hili darasa lililetewa bajeti ya, kwa maana ya madirisha ni kama yale mheshimiwa ya shule ya msingi, shule ya sekondari Majengo, yale ya vyuma. Lakini sasa sisi tukaona gharama ya lile dirisha kama 165,000 mpaka na 70 hapo. Hili gharama yake ni 200,000. Tukaona ni kwa nini tusichukue aluminium tukachukua lile darasa, na haya yana usalama zaidi kuliko yale, kwa maana kama inatokea dharura.
Akizungumza na Angel TV, afisa elimu wa kata ya Majengo amesema mwaka huu kumekuwa na changamoto ya uhaba wa walimu na upungufu wa madawati.
Vizuri. Ukilinganisha na madarasa kwa hela hiyo hiyo waliopewa kata nyingine, na wanakuja kujifunza.
zingine
Watu wametoka sehemu mbalimbali wamefika hapa, kwamba nyinyi hiyo milioni 1, hiyo 800,000, milioni 8 na 100,000 mmefikia mpaka hapa, mmefanya fanyaje? Lakini kama kawaida yetu tukiongozwa na mheshimiwa hapa, tunajitahidi sana kwenye kubana matumizi. Na shule hii ilikuwa na kiu sana walao hata kuwa na darasa kama hili. Hata mkipita tu mkiangalia hakuna mahali penye dirisha. Kwa hiyo saa hizi watoto wa darasa la awali, watoto wa darasa la kwanza na la pili walao wanasema wako shuleni wanasitirika.
Changamoto nyingine kwa habari ya shule ya msingi Uhuru, kwa habari ya vyoo vya walimu navyo bado.
Vyoo
Vyoo vya walimu hatuna.
Hakuna.
Kipo ila
Hakiko vizuri. Kimejaa. Kimechoka.
yani kipo mbali, alafu nako bado yani kwenye yani ubora hakipo kwenye ubora.
Ubora.
kipo, yani ubora wake kimepungua nini yani?
Sawa.
Yani hakina marumaru hata hivi vile vile nako ndio changamoto kama hiyo tulivyosema kwamba kwa habari ya ulinzi.
Hakina malumalu. Ni cha flash.
Tunaweka cha kuflash. Tunaweka jaba kwa ajili ya kutunzia maji, unakuta wanabeba. Kwa hiyo kila leo tuna milango tunafunga wanavunja.
Okay, hamna, hakina milango.
Kwa hiyo tuna kazi ya kununua makono mara kwa mara. Hata ofisini pale mara wamevunja sana kwa hata vioo vya kule nyuma saizi vimebaki tu wazi.
Kwa hiyo shule haina mlinzi.
Haina mlinzi. Ndio changamoto kubwa ni ulinzi. Hata tukiweka vitu tunakuta vitu vimebebwa, yani kila leo tunaibiwa. Kwa hiyo ndio shida kubwa iliyopo. Kwa hata nasema tununue majaba tukaweka, baada ya siku mbili anabeba, tunaanza tena. Tunanunua, tunaweka, wanabeba tena hivyo hivyo tunaenda. Tena kwa kama wanaturudisha nyuma.
Katibu wa CCM kata ya Majengo ndugu Chude amewaomba wazazi wa kata ya Majengo kuitikia haraka wanapoombwa kuchangia kwenye ujenzi wa madarasa na ununuzi wa madawati.
Tulioongozana hapa, tumekuja hapa ni wajumbe kamati ya siasa ya kata ya Majengo. Tumetembelea kata yetu ya Majengo kwa shughuli moja tu, ukaguzi wa utekelezaji wa uchaguzi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio kinatekeleza ilani. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuangalie ilani inatekelezwaje, mambo yanaendaje. Kwa hiyo tumefika hapa shuleni, tunashukuru sana kwa mapokezi, tunashukuru sana tulioongozana nao hapo ni wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Majengo, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, shughuli tuliyojia hapa, naomba tuingie kwenye utekelezaji sasa wa hiyo shughuli. Ndiyo, karibu mheshimiwa.
8 kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jengo. Nadhani kama unavyoliona sasa, hebu nimkaribishe mtendaji ili atupe taarifa rasmi ya kiasi kilichopatikana, kazi iliyofanyika, ili muweze kuangalia kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa viwango vya hali ya juu ndani ya kata ya Majengo.